Makini na inahusiana na ugumu wa kazi, ambapo tunaambiwa chama cha waandishi wa habari mkoani Mtwara kimelaani kitendo cha jeshi la polisi kumkamata na kushikilia vifaa vya kazi vya mwandishi wa habari wa Channel 10 mkoa wa Mtwara Adam Malima wakati akitekeleza majukumu yake ya kazi katika mchezo wa Ndanda FC na Majimaji FC uliochezwa uwanja wa Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Hii hapa ni taarifa kamili.
Tukio la kukamatwa kwa mwandishi wa Channel 10 mkoa wa Mtwara Adam Malima limetokea wakati jeshi la polisi likituliza ghasia za mashabiki wa mpira wa miguu baada ya shabiki mmojawapo kukamatwa na jeshi la polisi ambapo mabomu yalilipuliwa.
Watu wamekimbia nje.
Kitendo cha mwandishi kupiga picha tukio hilo halikukubalika na askari hao na kwamba badala ya kukabidhi kamera hiyo mwandishi aliingia ofisi iliyo karibu na geti la kuingilia uwanjani hapo ambapo alikamatwa akiwa ndani ya ofisi za waandishi wa habari.
Kwa kweli hili jambo sisi kama waandishi wa habari limetusikitisha sana, lakini pia limetufanya tuingiwe na woga kwamba kumbe unaweza kuwa ofisini unafanya kazi zako ukaja tu ukakamatwa bila ya kwanza kupewa labda wito wa polisi ama vitu vingine.
Kweli walikuwa na vilikuwa mabomu. Mimi kama mwandishi, ile ni story kwangu, ile ni habari kwangu ya kuripoti, ya kupata nini ambacho kinajiri uwanjani ili niweze kufahamisha watu wengine ambao hawapo uwanjani. Lakini askari kwa mapenzi yao au kwa mataka yao hawakupenda mimi nipate habari.
Tumesimama na kamera tunaangalia nini kinaendelea, mara askari wakaja wakaanza kutushambulia. Mimi binafsi walianza kunikunja na kuanza kunipiga nikiwa na kamera, japo nilikuwa na kitambulisho official kwa ajili ya kufanya coverage ya kwenye uwanja mpira, na mwenzangu kwa sababu alikuwa nyuma yangu alikuwa ameshika kamera, naye ilibidi waanze kumwattack kwa sababu ya ile picha.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.